Tunamshukuru Yesu.
Unaitwa nani?
Naitwa Hasia Hassan.
Asia Hassan.
Ndiyo.
Asia Hassan, ilikuwaje kuwaje hadi kukutana na mtumishi wa Mungu?
Mimi ninaishi hapa karibu. Kwa hiyo tulikuwa tunakutana sana sana kanisani.
Kanisani.
Ndiyo. Tulikuwa tunakutana kanisani, tukawa marafiki, tukawa tunapendana, tunashirikiana kwa kila kinachofanyika kwenye huduma.
Yes.
Basi mpaka leo tunashirikiana na tunaendelea na kupeana moyo, na hata kwenye maombi tunakuwa tunashirikiana, tunashirikiana sana sana kwenye maombi, tunatembeleana, tunafarijiana, tunatiana moyo pale ambako unakuta mwingine ana changamoto, tunaendelea kutiana moyo. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, kwa kweli tumeshikana vizuri sana.
Shuhuda yake alishawahi kukuelezea?
Shuhuda yake kwa kweli hajawahi kunielezea, ndo nimeisikia leo na nimeshukuru sana kwa sababu imenitoa kutoka hatua nyingine kwenda hatua nyingine. Naamini kwa kweli hakuna jambo Mungu asiloliweza, kila jambo linawezekana kwake yeye aaminie. Kwa hiyo naamini shuhuda yake itainua kila mmoja aliyekata tamaa na ambaye hajielewi atarudi katika nafasi ya kumtumikia Mungu kwa uaminifu, maana Mungu hakuna jambo asiloliweza, kila jambo linawezekana kwake yeye aaminie.
Amen. Una nini cha kuambia kwa wale ambao wanakutazama sasa hivi?
Kwa wale wanaonitazama mimi nawaambia kwa kweli Yesu ni Bwana. Hakuna jambo Mungu asiloliweza, kila jambo linawezekana. Yote aliyekata tamaa asirudi nyuma, aendelee kumuomba Mungu. Mungu hashindi na jambo lolote. Mungu ataendelea kumuinua hatua kutoka hatua nyingine, kumpeleka hatua ya juu. Kwa hiyo wasikate tamaa, waone kuwa kuanguka ndio kushindwa. Kuanguka sio kushindwa tena, ndio kuinuka. Ndio Mungu anamuinua. Maana Mungu anamuinua mtu kutoka mavumbini na kumketisha juu na wakuu.
Yes. Kwa sasa hivi tunaona kuna combination ambayo mmeshaitengeneza na mtumishi wa Mungu Agnes Mwenda. Je, unajivunia nini kuwepo na mtumishi wa Mungu Agnes Mwenda?
Kwa kweli
Yes.
ninajivunia ushindi mkubwa sana kutoka kwa Agnes Mwenda. Najivunia ushindi maana Mungu ni mshindi na zaidi ya washindi. Maana Mungu ana watoto wake na anawapenda wale wampendao. Ndio.
Amen. Tunarudi kwa mama wa kiroho. Sasa hivi una muda gani toka umpate mtoto wako wa kiroho?
Mtoto wangu toka nimpate tuna miezi kama 5.
Miezi 5. Lakini unaona kuna ukuu wa Mungu anazidi kuachilia.
Kiukweli Mungu ni mwema na anaachilia baraka nyingi kwenye maisha yao kwa sababu wako wengi. Mungu anaachilia baraka, wengine wanafunguliwa, wengine wanapata kazi. Kwa hiyo kwangu hiyo ni ushuhuda na ninamshukuru Mungu.
Neno lako la mwisho kwa wasikilizaji?
Neno langu la mwisho, tuvune nafsi, tumtumikie Mungu. Kwa Mungu yote yanawezekana, tusikate tamaa. Kwa watumishi wa Mungu nataka niwatie moyo kwamba wasikate tamaa, wamtumikie Mungu wa kweli, tutubu na kuamini Injili, maana ujio wa pili umekaribia. Amen.